Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, usajili wetu umekamilika, na baada ya usajili kukamilika, kinachofuata ni kwenda kuanza maandalizi rasmi ya kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano. Hii leo tunaondoka hapa Tanzania, safari kuelekea Misri tukipitia Ethiopia, ambapo tunataraji kuwasili alfajiri ya siku ya kesho, na tumeondoka hapa na wachezaji msafara wa wachezaji 30 pamoja na Mwalimu Selemani Matola na Ayub Lakred ambaye tayari ameshaongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Yeye atajiunga na timu moja kwa moja nchini Misri. Logistic zilikuwa ngumu, Ayubu atoke Morocco aje Tanzania, alafu atoke Tanzania aende Misri wakati yupo karibu pale Morocco na Misri. Kwa hiyo Ayubu Lakred yeye atajiunga na timu kwa moja pale Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi, na taarifa njema kwa Simba ya kwamba Ayubu Lakred ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia na kuitumikia Simba Sports Club. Huu ni msafara wa kwanza wa watu 31 ambao wanaondoka leo. Msafara wa pili wa watu 10 unataraji kuondoka kesho kutwa tarehe 10, ambao msafara huo utakuwa na benchi lote la ufundi pamoja na maafisa wengine kutoka Simba Sports Club. Walimu walichelewa kufika, kwa hiyo logistics za visa na hapa na pale zikachelewa, lakini tayari mchakato umefanyika hii leo. Kesho wanapata visa zao na tarehe 10 wanaondoka hapa kwenda kuungana na timu kwa ajili ya pre-season. Tafsiri yake ni kwamba hadi kufika tarehe 12 wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi lote watakuwa wapo kambini Misri kuanza na kuendelea na program ya pre-season. Kusema kweli, safari hii tunajipongeza sana sisi kama Simba. Ukifuatilia miaka miwili iliyopita mitatu, mara kadhaa tulikuwa tukienda pre-season tukiwa hatujakamilika. Huyu anakuja leo, huyu anakuja kesho, huyu anakuja kesho kutwa, na mpaka saa nyingine pre-season inakamilika, wachezaji wengine bado hawajajiunga. Lakini safari hii kwa kuwa tunayo dhamira ya kufanya vizuri, tuna dhamira ya kufanya tofauti na kufanya makubwa, imetulazimu kufanya usajili kwa haraka, kila kitu kimefanyika kwa wakati, na tunakwenda pre-season tukiwa tumekamilika full squad.
Umesema kwamba mmeshamaliza swala la usajili, mmekamilisha swala la usajili. Kwa hiyo tutegemee wale ambao hatujawaona leo ndo kwamba mmeshawapa mkono wa kwaheri, au wale ambao hatujawaona leo huenda wakaonekana wakaendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Taarifa rasmi ya wale wote ambao hamjawaona hapa hii leo itatoka. Hapa namzungumzia Pa Omar Jobe, namzungumzia Willy Essomba Onana, Babacar Sarr, Sadio Kanouté, wote hao mtawaona na taarifa za wote hao na taarifa zao zitatoka baada ya kila kitu kukamilika. Kwa hiyo tuwe na subira. Hawa ambao mmewaona hapa ndio wachezaji wa Simba Sports Club 2024 2025.
Kwa lugha nyepesi, hao ambao hatujawaona hapa hawatakuwa na Simba msimu ujao.
Rama, mbona wahi? Taarifa itatolewa, taarifa, kwa sababu mpaka sasa hao wote ni wachezaji wa Simba, kwa sababu bado wana mikataba na Simba. Aishma, hii hapa nitaila, shusha chini kidogo. Aishi Manula ana mkataba na Simba. Willy Essomba Onana bado ana mkataba na Simba. Babacar Sarr bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo napozungumza nanyi hapa hivi sasa, hao wote bado ni wachezaji wa Simba. Lakini je, wataendelea kusalia Simba kwa msimu ujao? Ndo tupeni subira kidogo hapo, taratibu za ndani zikamilike. Baada hapo tutakuja kuwajulisha ni maamuzi gani yamefanyika kwa watu wote hawa ambao hamjawaona hapa hii leo.
Ahmed, mnakwenda nchini Misri ambapo mabingwa wa shirikisho msimu uliopita Zamalek wanapatikana kule na kwenda katika mji wa Ismailia. Ni vitu gani mmetarget kwa ajili ya kuweza kuondoka navyo ili viweze kuwasaidia katika msimu mpya wa mwaka 2024-2025?
Hatuwafuati Zamalek, sisi tunakwenda kuweka kambi yetu kufanya maandalizi yetu. Na hii sio mara ya kwanza mnyama kwenda Ismailia. Kwa hiyo sisi tunakwenda zaidi kuweka pre-season yetu ya kujiandaa na mashindano ambayo yako mbele yetu.
Semaji, pengine Kocha mara baada ya kutua Tanzania kuwaona wachezaji na kikosi cha Simba, nini hasa alizungumza na malengo yake kwenye klabu hii ya Simba?
Tarehe 10 mwalimu ataondoka, walimu na wasaidizi wake wote hapa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kusikia kauli ya kwanza ya mwalimu Fadlu Davids, na waalika hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tuje tuzungumze na mwalimu. Mwalimu mumuulize maswali yenu, awaambie mipango yake ni ipi ndani ya Simba Sports Club. Lakini amefurahi kujiunga na Simba na amefurahi vile vile kwa usajili ambao umefanyika. Watu kitu ambacho wafahamu ni kwamba Fadlu Davids tulimpata muda mrefu, lakini bado alikuwa anaendelea na majukumu yake kwenye klabu yake ya Raja Casablanca. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kumtangaza mwalimu ambaye tayari mwalimu ambaye yupo kwenye majukumu yake. Tena majukumu yalikuwa yanaelekea mwishoni na vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo tusingeweza kutoa taarifa ama kumtangaza mtu ambaye yupo katikati ya vita, lakini tukaendelea kufanya naye kazi akiwa huko huko, kwa maana ya kumshirikisha katika baadhi ya maeneo. Mwalimu, kuna mchezaji fulani, na uzuri mwalimu soka la Afrika na alifahamu vizuri, amecheza michuano soka la Afrika na alifahamu vizuri. Kwa hiyo mchezaji ambaye tulikuwa tukimtajia anasema yes, hiyo ni mashine, ileteni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wakijiuliza Simba wanafanya usajili kwa matakwa ya nani, haya ndiyo majibu yao rasmi hii leo. Tulikuwa tunafanya kazi na mwalimu, lakini ilikuwa ni consultant kazi kwa mwalimu. Tuna mtu fulani, tuna Okejepha yuko Nigeria, anamwangalia na yeye huyo namfahamu, ni mashine kweli kweli, mchukueni. Kwa hiyo asilimia kubwa mwalimu ameshiriki na amefurahi kuona wale wote ambao tulimtajia kama chaguo letu la kwanza wote tumewapata, amewakuta. Jana amekuwa na kikao nao, amezungumza nao in brief, kwa sababu kikao kikubwa zaidi kitakwenda kufanyika Suez, kitakwenda kufanyika Ismailia, na baada hapo wataanza kufanya kazi.
Ahmed, tumeona wachezaji ambao wamesafiri hapa, tumemwona LAMECK LAWI, hatujamuona katika kikosi hichi. Status yake ikoje? Sasa tulisikia Costa anasema ameripoti kambini kwako.
LAMECK LAWI. Kwanza kabla ya kufika kwa LAMECK LAWI ni kutajie vitasa tuliokuwa nao sasa hivi. Tuna Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, ndio anayeongoza jahazi hapo katikati. Lakini Che Malone Fondoh amekutana na mtu mwingine anaitwa Karaboue Chamou, mashine moja kutoka Ivory Coast. Ukiachilia mbali hapo, tuna mtu mmoja wa kutisha, mtoto wa Kitanzania hapa hapa, anaitwa Abdulrazak Hamza, yuko hapa Tanzania, yuko Simba. Mmemwona? Sijui mmemwona? Yuko hapa. Alafu tuna Hussein Kazi. Kwa hiyo hao ndio mabeki wanne wakati ambao Simba Sports tuko nao. Sasa safari hii kuna Chamou na Che Malone. Hizo mbili, Chamou na Che Malone mbili. Kwa hiyo alafu tuna Abdulrazak Hamza, alafu tuna Hussein Kazi, mtoto wa nyumbani. Sasa kuhusiana na LAMECK LAWI, tumemsajili, tumempa mpunga na timu yake tumeipa mpunga, lakini yamekutokea ya kutokea hapo, mambo yake yatakwenda kumalizwa kwenye mabaraza ya kisheria sheria huko, na itakavyoamuliwa kwenye mabaraza hayo, basi Simba Sports Club tunaendelea na maisha yetu. Lakini nawakumbusha tena, tuna Che Malone na tuna Chamou kwenye eneo la katikati, alafu tuna Abdul Razak, tuna Hussein Kazi, juu yao anakaa Okejepha.
Katika majina yote uliokuwa unajipa mazoezi kuyatamka, lipi limekupa ugumu zaidi?
Ahmed, kauli
Karabo,
Limekupa ugumu.
jina gumu vibaya mno.
Ahmed, kauli yako hasa kuambia wanasimba wote ambao wanaitegemea mazuri klabu ya Simba msimu ujao.
Msimu huu kusema kweli, kama viongozi wa Simba Sports Club tumefanya kila kitu kuhakikisha ya kwa nyinyi wenyewe ni mashahidi. Miaka miwili mitatu hapa tulikuwa tukipita hapa kwenda pre-season, wachezaji unakuta 10 na ngapi tu, 14, 10 na ngapi hivyo yani. Kesho yake wanaenda wengine watatu wanne hivyo yani. Lakini safari hii mmeona tofauti. Kila ambaye tumemsajili tukawa tunamwambia unatoka nyumbani kwenu unakuja da, utaondokea da kuelekea pre-season.
Yale mambo ya mimi nitaunganisha huku na huku, tuambia hapana, kila mmoja atatoka huko ili tuondoke kwa pamoja hapa kutengeneza discipline ya pre-season, na kwa hilo tumefanikiwa. Na hiyo peke yake inaonyesha ni kwa namna gani safari hii tumekuja kivingine, na tumejifunza kutokana na makosa ambayo tuliyafanya katika misimu kadhaa iliyopita na kurekebisha sehemu kubwa ya makosa na kuyafanyia kazi. Ndio maana unaona hivi sasa maandalizi yetu yako super kwa 100%. Imani yangu inaniambia ya kwamba kwa maandalizi haya ambayo tumeyafanya safari hii tutakuwa na msimu mzuri sana, lakini tuna wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana kwenye kila eneo. Hivi sasa Simba kila sehemu ukiangalia unaiona imekamilika. Hebu njoo pale katikati. Pale katikati una Okejepha, una Yusuf Kagoma. Just imagine hiyo ni timu ya aina gani hapo. Lakini sogea juu yao pale unakutana na Dibra. Unamfahamu Dibra? Dibra, eh? Unakutana na
Ndo nani?
Watu wanamuita Debora.
Debora.
hamjui Kifaransa nyinyi.
Kifaransa hiyo kweli ni Dibra, sio Debora.
Ni Dibra Fernandez Mavambo, lakini yuko na Jean Charles Ahoua. Just imagine hiyo ni timu ya aina gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, sio Chazi. Chazi ni Mpogolo. Mfaransa ni Chaz. Unaona bana eh?
Na Mpogolo ni Welinga.
Ehe. Kwa hiyo timu yetu hivi sasa ukiangalia imeimarika kila idara, na kuimarika huku ni ishara kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio, msimu wa faraja, msimu wa wanasimba kufurahi. Na mimi naamini kabisa msimu huu wanasimba tutafurahi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Ahmed, juzi na jana mlifanya orientation mkazungumza na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo, lakini pia viongozi mbalimbali walikuwepo akiwemo rais wa heshima wa club na mwekezaji wa Simba Mohamed Mo Dewji. Kuna salamu zozote kutoka kwa Mo kuelekea kwa wanachama ambao wanamtegemea Mohamed Mo Dewji?
Ilikuwa ni orientation ya kueleza wachezaji kuhusiana na historia ya Simba Sports Club, lakini historia ya Tanzania, mazingira ya Tanzania. Najua wachezaji hawa huku walikotoka hawajakutana na passion ya football kama iliyopo hapa Tanzania, ambayo inaweza ikamfanya mtu akawa bora zaidi ama mtu pressure ile ikamchukua na akaharibikiwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni orientation kwa ajili ya kuwapitisha ya kwamba wanakutana na mazingira tofauti sana na huku ambako wametoka. Lakini tajiri Mohamed Dewji akapata nafasi vile vile ya kuzungumza nao, na amezungumza nao mengi, lakini kubwa kabisa amewakumbusha kwamba yeye lengo lake la kuwekeza Simba Sports Club ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na yeye ametengeneza ndoto, lakini wenye kuikamilisha hiyo ndoto ni hawa wachezaji ambao tumewasajili. Kwa hiyo amewaambia kila ambaye amesajiliwa Simba hivi sasa lazima atambue ya kwamba ana nafasi na kazi kubwa ya kuisaidia Simba kuchukua ubingwa barani Afrika. Kwa haya ndio maneno ambayo alizungumza naye, na amezungumza naye mengi mengi amezungumza. Amewaambia kwamba yeye ana hela nyingi sana, asitegemee.
Semaje?
Amesema Mohamed Dewji amewaambia ana hela nyingi sana, asitegemee kuisha leo wala kesho, kwa wenyewe wasiwe na wasiwasi.
Kuna picha tuliona Mo Dewji akimpa.
Nisubiri ni maneno nimalizie kuzungumza wewe. Amewaambia kwamba mimi nina hela nyingi sana, kwa hiyo nyinyi chezeni mpira tu, masuala ya kulipwa na nini wala msiwe na wasiwasi nayo, mimi nitawalipa mpaka mtakufa, lakini timizeni malengo yangu. Dewji amewaambia hivyo jana.
Kuna picha inatembea sana mtandaoni ikimuonesha Mohamed Mo Dewji akiteta machache na Fred Michael Kouablan funga funga. Pengine unaweza kutusawidisha ni nini ambacho
Kiukweli siwezi kuelezea kila picha ama kila mazungumzo ambayo Mohamed Dewji alizungumza na kila mtu. Jana alizungumza na kila mtu kwa sababu alikuwa anakwenda anamsalimia
anampa neno.
Sasa itakuwa ni ngumu mno kusema kila mtu alimwambia kitu gani, lakini kila mchezaji alizungumza nao in general, alafu baada hapo akawa anazungumza naye mmoja mmoja.
Semaji, kwa mashine ambazo mmeshusha mna lipi la kuambia mpinzani?
Hatuna mpinzani sisi mwaka huu. Sisi mwaka huu ni kuwafanya vibaya watu ambao wanakwenda kucheza na Simba Sports Club.
Labda akaunti moja ibiwe tu. Asi wanatoa pesa.
Na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mwaka huu kusema ukweli, kwa timu tuliyokuwa nayo, mimi mpaka nawaonea huruma watu ambao watakuja kucheza na Simba. Hii Simba sio ya kawaida. Hii Simba kwenda kushiriki UEFA fulani hivi. Sio swala kuguna. Nakwambia ni timu ambayo ime hivi nyinyi mwogopi nyinyi? Tuna Steve Mukwala, striker refu ndafatu wa
Kumbe ndo Steve.
Ndio Steve Mukwala.
Sakarefu semaji
Tuna Fred Michael. Simba na mambo livyo Fred Michael limesuka twende kidole limependeza, mshambuliaji la maana yule.
Anaitwa Mwisraeli mtoa roho huyo.
Ukiri.
Tuna Joshua Mutale SGR, mtoto anakimbia kuliko spidi ya mwanga.
semaji hilo
Kwa hiyo mwaka huu kusema kweli, mimi niseme tu kwamba hatuna mpinzani.
Israeli mtoa roho.
Kila atakaye itakuwa vile mtu anayekanyaga moto. Ukikanyaga moto hakunaga option nyingine, ni kuungua tu. Yes, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya safari hii.
Hata kama unaogopa
Na mimi niseme tu kauli mbiu yetu mwaka huu ni ubaya ubwela, hatumwachi mtu, atakayekuja tunamfanya vibaya.
nini semaji? Ubwela kauli mbiu.
Ubaya ubwela.
Maana yake nini?
Ubwela nini?
Ubwela imekaaje hapo?
Ubwela
hatumwachi.
Yaani ubaya ubaya ndio mwaka huu, ndio kauli mbiu yetu, ubaya ubwela, tumwache mtu, atakayekanyaga lazima afe. Ndio mwaka huu.
Anza na ngao ya jamii Agosti.
Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 8 insha Allah mnyama anashuka dimbani. Kwanza niwaambie mnyama anarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7. Maanake ni kwamba tutakuwa na wiki tatu, wiki tarehe 1 ya mwezi wa 8. Maana 31. Asante. Mnyama anarejea hapa tarehe 31, maana yake tutakuwa na wiki tatu za maana pale nchini Misri. Yaani nitarudi huku na uwezo wa kuongea Kiarabu kwa sababu wiki tatu ni nyingi vibaya mno. Napishana tuna Waarabu, asalamu alaykum, alaykum salam, kaifa alhali, ya tabaruk. Kwa hiyo nitarudi hapa nagonga Kiarabu vibaya vibaya.
Na mimi kwa sababu walikuwa Waisraeli pale nitakuwa naongea Kiebrania.
Yeah.
Kwa macho pale.
Kwa hiyo tukirejea hapa tarehe 31 moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tukimalizana na Simba Day moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi, na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubwela ubwela.
Ubaya ubwela.
Hao wamesema Watanzania.
Simba imekuwa ni kawaida na kuishi na wachezaji wengi vizuri wanaondoka, lakini tumeona Chama pamoja na kuwa maana ya thank you. Kwa sababu gani?
Kwa nini hamjamtakia kila la heri yani?
Au nilijibu hilo. Au
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila heri Chama.
Mafanikio mema.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea anahesabika kama legend wa club.
Ile ile ni familia kabisa.
Ni familia yetu. Kwa hiyo inatakiwa tumwage,
Mpe heshima.
tumpe thank you.
Ila hamjampa.
Muda.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya Chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo, ni kwamba thank you bado hazijakamilika.
Tuendelee hapo hapo semaji.
Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you, tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga Simba Sports.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye mmemtambulisha leo saa 6 umesema kwamba Amechana mkataba wa upande wa pili, amesaini wa
Amesaini wenu.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata akasaini hadi mkataba.
Acha utani.
Tukaambia wewe, Tukaambia wewe Kagoma mchezaji wa maana kabisa, wewe unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi ya bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Uliuona kiwanja?
Umeona bana? Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui naelewa, anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu.
Na mtapiga
Sasa kwa hiyo akachana mkeka wa akachana mkeka.
sasa, lakini yaani katika zote mliweka umri, mbona kwa nani wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani? Nani?
Taarifa zenu za wachezaji wa masajili wengi mliweka
Hajaweka umri wake?
Mliweka umri 22, 20,
umri, lakini Kagoma mjaweka umri.
Chiko.
watoto wa 2000 jana.
Kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Yeah.
Lakini sio issue, Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
Maji 21 22 bana.
Kwa tufanye 22.
Ndio
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma kaanza juzi tu hapo. Ta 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 huyu hapo.
Kwa Kagoma na Rama mkubwa Rama.
Wewe na Kagoma wewe mzee.